KTN News.
Na chuo kikuu cha kiufundi cha Mombasa kinanuia kufunga kituo cha wagonjwa wa corona chenye vitanda 300 katika mpango wa kujitayarisha kufungua milango yake kwa wanafunzi ambao wataingia shuleni aidha kumaliza au kuanza masomo mwezi Septemba mwaka huu. Na kama anavyoeleza ripota wetu wa ukanda wa Pwani Tobias Chanji, chuo hicho vilevile kimeanza kugawa vyakula vya msaada kwa waathirika wa corona haswa kutoka maeneo ya mabanda.
Kwa zaidi ya miezi 2 sasa, idara ya uhandisi katika chuo cha ufundi cha Mombasa imetumika kuwatenga wagonjwa wa virusi vya corona. Kikiwa na vitanda 300, kituo hiki kimesaidia pakubwa katika vita dhidi ya ueneaji wa maambukizi ya corona. Lakini huku kukiwa na mjadala mkali wa kufungua shule mwezi Septemba, chuo hiki hakina budi ila kukifunga kituo hiki cha COVID-19.
Ilikuwa sio permanent, ilikuwa ni kitu ilikuwa tunafanya kusaidia kwa muda. Kwa hivyo county ikiwa tutafungua Septemba, by mwezi wa 8 county itaturudishia nyumba yetu na itafanywa fumigation, watatupatia enough time ili muda wa kutosha wairudishe vile ilivyokuwa.
Naibu Chansela anasema kuwa asilimia 70 ya wanafunzi wamekuwa wakiendelea na masomo yao kupitia mitandaoni, japo wanaotarajiwa kupewa kipaumbele cha ufunguzi ni wale wanaomaliza masomo mwisho mwa mwaka huu na wale wanaokusudiwa kuanza mwezi Septemba.
Leta wale wanafunzi haswa wale ambao wanamaliza ili tuondokane nao na pia waweze kugraduate ili wasipoteze muda na wao. Kwa hivyo watakuja mwanzo wao, tutawapatia hizo wiki 4. Katika hizo wiki 4 watafanya revision yao na watafanya mtihani. Kama ninavyosema tayari tunawapelekea notes. Wale ambao hawawezi kuwa online pia huwa wanapewa zile assignment zinakuwa recorded kisha alafu wanapelekewa.
Alisema haya hii leo wakati wa kugawa chakula cha msaada kwa jamii zisizojiweza haswa kutoka sehemu za mabanda kama vile Moroto, Kiziwi na Burukenge.
Target yetu ni watu 1000, tuwapatie chakula familia 1000.
Wengi walikatiziwa zile makazi zao, manake watu hawataki kuingiza wafanyakazi wa nyumba kwa manyumba zao wakijua kwamba wataletewa corona. Kwa hivyo imekuwa changamoto.
Tobias Chanji.